E bwana, imepigwa michezo mbalimbali jana, pia umepigwa mchezo wa hatua ya 32 bora michuano ya kombe la shirikisho la CRDB kati ya Yanga na Coast, lakini maneno mengi ambayo yanazungumzwa ni Yanga kutokutana na upinzani mkubwa kutokana na GSM kuhusishwa zaidi kudhamini hizi timu, kwa hiyo zinapunguza kama ushindani fulani. Wewe hii unaisemaje Zuberi?
Kucheza na Yanga ni ajali. Ukikwepa kifo basi kilema, kwa sababu ya ubora wa timu na vile ambavyo wamekuwa wakionyesha ushindani kwenye timu mbalimbali. Yanga wamecheza na Simba, tunafahamu kilichotokea. Yanga wamecheza na timu zingine nyingi, tunajua kilichotokea. Lakini hata ukiangalia hicho ambacho kinatajwa kwamba baadhi ya timu ni dhaifu dhidi ya Yanga, tumeona hata timu ambazo tunazitazama bora pia zimekuwa zikionyesha udhaifu dhidi ya Yanga. Ni ile quality ya wachezaji wao, namna ambavyo tunaona ile double teaming, ubora wao wa namna ya kucheza kama timu. Sasa hivi ukiona chini ya coach Miloud, timu imeongezeka sana kasi ya kutengeneza mashambulizi vizuri. Timu imeongezeka kasi ya kupambana na kujipa mchezo kwa muda mwingi, maana yake control tempo ya game. Sasa huwezi kusema hii ni timu ambayo inacheza na timu dhaifu kwa kuwa tu inashinda. Lazima uangalie timu zinazoshindana na Yanga zinashindwaje. Nyingi zinashindwa kwa quality na ile hali ya kushindana kiwanjani, na ndio kitu ambacho nakiona. Unaweza kuhusisha hivyo, lakini angalia hizo hizo timu zikikutana, timu zingine zinapata wakati mgumu. Kwa hiyo ni ile quality ya Yanga Africans na ule ubora wa kucheza ndio unaoleta matokeo. Angalia timu yao inavyokuwa ina change point of attack, namna inavyokwenda kushambulia, inavyo change point of defense, namna ambavyo inavyojilinda. Kwa hiyo ni ngumu tu kurahisisha kwamba kucheza na Yanga kwa sababu ya GSM. Hapana, kucheza na Yanga ni kama ajali. Ukikwepa kifo basi kilema, kwa namna ambavyo quality ya timu yao ilivyo na vile ambavyo tunawaona.
Ulikuwa inazungumziwa swala la dabi ya Simba na Yanga hata kwenye michuano ya CRDB huko ya shirikisho inazungumzwa, mashabiki wengi wanasema wanaitaka Simba Sports kwenye hatua hii. Yanga wanajiamini kiasi gani mpaka kuzungumzia hivi?
Ni ubora waliokuwa nao na kile wanachokitazama kwa Simba kama imekuwa ina ubora mzuri na haswa records ya kushinda dhidi ya Simba kwa muda mrefu. Unajua ubora wa Yanga ndio umefanya waitamani Simba kwa kidhani kwamba Simba ni timu dhaifu, japo dabi huwezi kwa guarantee kwa namna ambavyo inazungumzwa, lakini kweli unabaki pale pale. Mwenendo wa Yanga wa sasa kwenye ligi kutoka kuwa timu ambayo ilikuwa nyuma kwenye mabao ya kufunga, sasa hivi imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo ina idadi kubwa ya mabao, maana yake attacking unit yao imeimarika sana. Ndio kitu ambacho kinawafanya Yanga Africans wadhani kwamba wanahitaji dabi zaidi katika ubora ambao wao ni kipimo. Lakini pia Simba Sports Club kukosa dabi wamejipunja ushindani dhidi ya Al Masry, kwa sababu ubora wa Yanga ungeipa Simba testi nzuri kwenda kupambana dhidi ya Al Masry, maana ni testi ya African Classic Level Game, kwa maana ile mechi za viwango vya Afrika. Sasa kitendo cha kukosa kupata mechi nzito kama ya Yanga, maana yake kucheza na Dodoma, kucheza na wale Temei haiwezi kawa ni mechi ya kiwango kubwa, japo kucheza katika mazingira yao haina maana kwamba wanaweza kashindwa kujiandaa vizuri, lakini Yanga wangeipa kipimo kizuri Simba kwenye mchezo dhidi ya Al Masry kwa sababu ilikuwa ni level ya game ya Afrika.
Bana, wachezaji maingizo mapya kwenye kikosi cha Yanga pia wanazungumziwa. Jonathan Ikangalombo, Ikanga Speed, wewe unamzungumzia?
Ni nyuki mchanga ambaye unataraji anaweza kukupa asali baadaye akang'ata, kwa sababu mchezaji ukimwona akicheza Ikangalombo ni mchezaji mzuri, lakini unachogundua kutoka kwake anahitaji muda kuonyesha ubora. Ndio maana nikasema huyu ni nyuki mchanga, unahitaji kupata asali au wakati mwingine akawa na nguvu ya kung'ata baadaye. Kwa hiyo ni promising player kwa maana ya vile anavyoonekana, lakini zile hali za ubora wa mchezaji ukiangalia 10 soccer commandment, ni mchezaji ambaye anakuonesha ana kitu gani ambacho kadiri kama atapata muda basi atakionyesha zaidi. Jonathan Ikangalombo, tabu inaompa Jonathan kwa upande wa Young Africans ni eneo analocheza kuna wachezaji washindani kuliko yeye. Kwa hiyo kama atahitaji kupata ubora wake wakati kuna watu wako bora kwenye eneo lile, ndio kitu ambacho kinamnyima kupata game time ya kutosha. Lakini Jonathan si mchezaji mbaya, ila ni mchezaji ambaye anatakiwa muda tupate ubora wake.
Watu pia wanamzungumzia Kennedy Musonda, wanafika mbali zaidi, wanasema mchezaji ambaye kama utaekewa yuko kwenye timu ya taifa ya Zambia na huku ambapo alipo ni vitu viwili tofauti. Shida nini? Au ule kivuli cha Prince Dube kinaanza, ile pressure inaanza kumtafuna?
Kwanza Dube, Young Africans ni kama chaga, ukimvunja yeye mnalala chini. Sababu Dube kwenye eneo lake la kucheza kama striking force ama central striker yuko peke yake. Musonda Young Africans alikuwa anatumika kama striker kiraka wakati hawana striker. Kwa Dube ni kama amepata chaga zao Young Africans. Sasa Musonda anatumika kama Franks. Eneo analocheza Musonda ndio kwa kina Maxi, wako kina Mzize, yupo sasa hivi ndio Ikangalombo kaja. Na ukiangalia wanatumika kina Pacome. Ndio maana unaweza kuona nafasi ya Musonda Young Africans anapata tabu, sababu Young Africans Musonda hawamprefer kama central striker. Wanamprefer kama ni mchezaji ambaye anaweza kutumika kama central striker pindi ambapo hawana mshambuliaji halisi. Ndio maana unaweza kuona Dube ana nafasi ya kudumu, lakini Musonda anahitaji acheze baada ya kutoa watu wa pembeni. Sasa hili ni eneo ambalo linampa tabu sana. Lakini hata akipewa nafasi bado anaonekana yuko nyuma katika mikakati ya uchezaji kwa ubora dhidi ya Dube kwenye nafasi anayocheza. Kwa hiyo hivyo.
Kwa solution inawezekana Yanga wakaingia sokoni kwenye dirisha kubwa
Wanahitaji kuingia sokoni kupata mtu mbadala ambaye atakuwa mbadala kwenye nafasi anayocheza Dube. Lakini Musonda hapatikani kama ni sehemu ya mbadala wa Dube kwa sababu hajafikia hiyo quality ambayo Young Africans wanahitaji kwa central striker.
ambaye anaendelea kwa Musonda. Pia.
pia yanamkumba Joshua Mutale Budo. Unajua mara baada ya mchezo ambao cheza dhidi ya timu hiyo, waandishi walifikia mbali zaidi, walimshauri mpaka Ahmed Ally, bwana huyu jamaa atafutiwe mwana saikolojia, hayuko sawa huyu kichwani.
Musonda Mutale shida ni ushindani.
Oh.
Sio kwamba Mutale labda ni mchezaji ambaye ana ushindani wa ligi yetu hauendani na kasi yake na uwezo wake. Hilo ni neno la wazi, kwa sababu Mutale ni miongoni mwa wachezaji ambaye kapewa muda sana, kavumiliwa sana na kapewa nafasi.
Yani limetosha.
Imetosha, anapewa muda, anapewa nafasi, lakini haonyeshi quality ya ziada. Sasa tafsiri yake ni mchezaji ambaye kashindwa ushindani. Sasa ushindani unapokuwa mgumu, hakuna namna nyingine ya kumpa mtu nafasi. Ndicho ambacho nakiona kwa Joshua Mutale.
Kwa na pia solution ya yeye Simba fanya maamuzi magumu.
Bila shaka kwa namna ilivyo kwenye eneo analocheza, huoni kama ana kitu cha ziada anaweza kukiofa kwenye timu. Kwa hivyo hakuna namna nyingine zaidi ya kuona hili ambalo tunaliona sasa.
Bana, kuna issue pia ambayo inazungumziwa inamuhusu kipa wa zamani namba 1 namba wa nchi Aishi Manula. Kimatazamio viongozi wengi wa Simba wakihojiwa wanasema mtu kaumia, kinadharia tu ya kawaida. Aishi Manula kinini kimemkuta ama nini ambacho kwa picha ya nje tunafikiria ambacho kinamkuta?
Aishi hakuwa kwenye mpango wa msimu wa Simba.
Huu hapa
Kwa sababu tangu mwanzo usajili wake ulivutana sana kati ya bodi ya wakurugenzi ya Simba dhidi ya mwekezaji Mo Dewji, na Aishi yuko Simba kwa mahitaji ya Mo Dewji, sio management ya Simba. Ndio mweza ukaona kumhitaji Simba Aishi hawana mpango naye, lakini yuko kwa mkataba kwa sababu ya shinikizo la Mohamed Dewji. Kwa hiyo Aishi hakuwa sehemu ya mpango wa msimu wa Simba, ndicho ambacho tunakiona. Ndio maana maelezo yamekuwa mengi kuliko ubora wake, na tuliona kuna mechi moja Friends match alicheza vizuri sana kwa uzuri.
ndio Al Hilal yule.
Alipata nafasi ya Hilal Omdurman. Sasa nini unachokiona kwamba Aishi hakuwa sehemu ya mpango wa Simba na alipata kucheza mechi hiyo na Hilal Omdurman kwa sababu Pimpin Kamara alikwenda kwa Nation Team. Utakumbuka kulikuwa na michezo ya Nation Team. Sasa hilo ndio eneo ambalo unaweza kuona linampa tabu Aishi. Aishi sio quality, ni hayuko kwenye mipango ya timu ya Simba, na utakumbuka shida ambayo ilitokea msimu uliopita. Kwa hiyo yote yanayozungumzwa ni kujaribu tukuonyesha kama hakuna tatizo, lakini tatizo la Aishi hakuwepo kwenye mpango wa msimu wa Simba tangu dirisha linaanza. Dirisha kubwa, na ukiona hata usajili wake ulikuwa na mvutano sana wakati ule anatajwa kuhusishwa na Azam na hiki ambacho tunakiona sasa.
Shida yake ni nini?
Nadhani mgogoro kama utakumbuka, ambao alihusishwa kwamba kama alihusika kupanga matokeo kwenye mechi ya dabi iliyopita, kwa maana akisema kwamba hakucheza katika kiwango chake na mashabiki wa Simba walitoka mbele kumtuhumu sana. Hiyo ni moja ya eneo ambalo kama baadhi ya viongozi wa Simba lilioshushia imani dhidi ya Aishi Manula. Kwa hiyo ndio eneo ambalo ni kama chanzo kikubwa cha Aishi, lakini sio kwamba quality na uwezo wa kucheza.
Kwa hiki ambacho kinatokea Zuberi, twendi moja kwa moja, lakini kama mashabiki wanaamini Manula amefanya hivyo, kama response ya uongozi ndio iko hivyo kumweka mchezaji nje, inatupa asilimia, sio? Yaani kama inaaminika alafu na kweli mchezaji acheze.
Asilimia iko ni kweli serious, kwa sababu management ya Simba hawakumtaka Aishi. Mohamed Dewji ndo alimtaka Aishi. Kwa hiyo yale kwa wao wanalipa kisasi kwamba sisi bwana hatukuwa kwenye mpango naye, na inaonekana mkurugenzi Mo ambaye ni mwenyekiti rais wa Simba wa kudumu wa heshima akakubaliana na hiyo hali.
Yale yale ya chama.
Akakubaliana na hiyo hali.
Na tukimtazama upande wa pili ambapo anazungumziwa kwa maana ya Yanga Afrika, inawezekana nikawa ni chaguo sahihi. Wengi wanazungumza bwana huyu inawezekana akapita kwenye mkumbo wa wachezaji wengi ambao wamecheza kwenye vilabu viwili ama vitatu vya Tanzania vikubwa hivi.
Sina shaka kwa ubora wa Aishi ukienda pale Young Africans kama anakwenda kubato na Jigu, maana yake Young Africans wanapata top top gerio ambao ni African Classic Player wenye daraja la Afrika, inaweza kusaidia. Hakuna timu inaweza kuhitaji mchezaji mwenye ubora kama Aishi kwenye eneo la mlinda mlango. Ana uzoefu wa michuano ya kimataifa, ana uzoefu wa ligi ya ndani, golikipa ambaye ana ubora sana kwenye timu yetu ya taifa. Sasa ukimpeleka Young Africans ni sehemu ambayo inaweza kuwa ni mbadala mzuri sana kwenda kusaidiana na Djigui Diarra kwenye eneo la ulinda mlango.
Bwana Master, tumalizie na ambayo yanazungumza ama anazunguka hivi sasa, japo imeshazungumza muda mrefu kuhusiana na mbilinge mbilinge za dabi. Unajua hizi za Simba na Yanga ni ngumu kidogo kumalizika. Bwana Yanga wamepeleka hoja mezani, wanahitaji alama tatu wakilifaa mchezo wa Ahly na Zamalek ambao umechezwa au kuchezwa siku za hivi karibuni. Wewe unaionaje dabi hii itachezwa au msimamo wa Yanga ambao wameushikilia kwa sasa?
Dabi mwenye dabi na kuamua mechi ichezwe ni bodi ya ligi.
Yanga hawataki.
Sasa kutokutaka kwa Yanga na bodi ya ligi nadhani ataangaliwa nani mwenye mamlaka. Aliyeahirisha dabi ni bodi ya ligi, japo tulilalamika kwamba tatizo kwetu ni usimamizi wa sheria, utaratibu ungefuatwa dabi ingechezwa, japo bodi ya ligi yenyewe imeisitisha dabi. Sasa kutokucheza kwa Yanga maana yake atakuwa amekaidi agizo la bodi ya ligi. Sasa bodi ya ligi kukaidiwa agizo lake, nadhani adhabu zinajulikana. Tumeona hata kilichotokea Misri kwa Al Ahly ni hiyo taratibu, kukataa agizo la mamlaka, wanakukata alama, wanafuata taratibu. Kwa hiyo kwa kukubaliana kuna mawili, Yanga wasipocheza maana watakubali adhabu.
Wakiwa hawataki adhabu watakwenda kiwanjani. Kwa hiyo dabi uwepo wake ni Yanga tu kukubali adhabu ama kutokukubali adhabu. Kutokubali adhabu wapeleke timu uwanjani. Akitaka adhabu asipeleke timu uwanjani. Sasa ndio najiuliza kipi watachagua Yanga Africans. Nadhani ipo nafasi ya kuona mechi ya dabi zaidi kuliko kile ambacho tunakiona cha ubishani.
Bwana Unyama.
Asante sana.